Vile vile niko na kaka yangu anaitwa Swage na ni Msimnyaka, na niko na mdogo wangu anaitwa George. Basi hao ni watu ambao nimetembea nao katika usiku wa leo.
Okay. Umetembea nao ili kuja kuwaonyesha White House au wao ndio wamekuleta hapa?
Tumekuja pamoja kwa sababu ni kawaida yetu sisi kuja.
Ndio.
Yeah. Si wambumbumbu hapana.
Ndio.
Yeah. Si ni watu ambao tumetoka kwa na watu kama mimi nimetoka Kenya Nairobi.
Wana
Lakini ndugu zangu hapa wametoka Nyarugusu. Vile vile ni nchi kama nyingine tu ya Tanzania. Lakini kila tukitaka safiri ni lazima tunapatana pamoja. Katika lugha ya Kibembe anasema kwamba wangulu baki ni mchinji ungano. Kwa hiyo hawa vijana mimi nawapenda sana, na hapa tuko na Bienve TV.
Nani amefaidika zaidi?
Okay, mwenye kufaidika vizuri sana ni yule mtu mwenye hayupo karibu na Washington DC, ndo atafaidika kwa kuona sasa
Kwa filamu.
kwenye filamu. Lakini sisi hii ni kawaida yetu tu. Yeah. Ni kawaida yetu. Yeah.
Unakubaliana nini anachokisema mzee?
Ya, bwana mdogo wangu Daudi Amani nampenda kabisa, na mimi pia, na anasemaga vitu vizuri sana, ijapokuwa wanadamu ni hivyo na mtu huwa hapendwi na watu wote kabisa,
Ni kawaida yetu.
Ndio.
ila bwana mdogo wangu anasema vizuri na anaongeaga vitu vizuri sana, nampenda. Na pia watu ninawasihi kwamba wamfuatilie sana huyu ndugu, maana anaelimisha. Ni mtu mkubwa sana katika jiji letu la Lancaster.
Anaelimisha. Kweli?
Yes.
Una la kusema hapo?
La kusema hapa ni kufurahiwa na brother hapa, kwa sababu ni mtu ambao anapenda urafiki na watu wote na anafurahia ndugu zake wote ambao waliomzunguka. Ndio kitu kikubwa ambacho nafurahiwa naye sana sana, kwa sababu anakubali vijana wake.
Wakati bado tunafika alidharau.
Ya, unajua huyu ndugu ni hivyo na siku zote mwanadamu kama mwanadamu anaanzaga kusema mambo lakini hajafuatilia kiundani kabisa.
Okay, akishafuatilia
Alifika hapa Marekani akaanza kudharau Marekani. Hiyo ndo Marekani ndo, lakini amefika Washington leo ndo ameshangaa kabisa.
Akasema Nairo ni Nairo kweli.
Kidogo kwenye gari alitaka angushe simu. Ya, alikuwa anareve mlugha yetu anareve. Sasa hivyo ni basi tu ni kumsamehe samehe, maana ni bwana mdogo.
Anasema kweli hivi?
hajasema kweli, si unajua kwamba watu wenye kutoka migungano kwa wanapenda kupandikiza pandikiza maneno maneno.
Ndio.
Mimi nimetoka Kenya Nairobi.
Nairo.
Nairo. Yeah, Nairo jiji, lakini huyu ndugu yangu mimi nampenda sana.
Ya, na pia
Mimi
Unajua kuna methali anasema katika lugha ya Kibembe, watu ni lazima wacheke, wafurahi. Huu ndo undugu.
Lakini mimi ninavyoona kabisa.
Kuna wengine wazee kama mimi hataki kutembea na vijana kama hao. Kwa nini?
Ninachokisema ni hiki.
Yeah.
mimi ni mzee, ni kaka yako.
Mimi ninavyoona kuna mmoja ni mara ya kwanza kufika hapa miongoni mwenu nyie wawili, na kuna mwingine ambaye amemleta mwingine hapa.
Yeah. Ndio. Alikuja lakini hakufika mahali hii.
Ndugu mtangazaji, ni kwamba achana na Daudi Amani. Kikubwa ni kwamba watu waone White House.
Wenye hawajui, hebu sogeza kwanza waione tena.
Na tulifika hapa kuja kuvisit White House.
Ingiza tena kamera hapo waione tena.
Ndio.
This is White House. Yeah, nyumba ya urais wa dunia.
Kwa Kiingereza
Yeah, I know English, man. I want talk English.
White House, ndio Kiingereza White House.
the house of the world.
Now we talk.
Nyumba nyeupe kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni White House. Kwa Kiingereza ni White House.
Ndio, haujakosea.
Yeah. Kwa Kiswahili ni nyumba nyeupe.
Okay, asante.